Mema, wala sio matunda mabaya. Kwa tunategemea katika roho moja katika Yesu Kristo yatoke mambo mazuri, bali yasitoke mambo mabaya. Endapo kama yatatoka mambo mabaya, huyo sio roho mmoja, na hiyo sio njia ya kulikamilisha kanisa katika umoja. Kwa hiyo mimi na wewe tunao wajibu wa kuangalia matendo yetu. Je, yanafungamana na roho moja au hayafungamani na roho moja? Mienendo yetu tunavyoenenda, je, inafungamana na roho mmoja? Matunda tunayoyatoa ni haya ambayo yametajwa katika Wagalatia sura ya 5:22 au ni mengine ambayo hatujui yametajwa katika mstari upi? Kwa hiyo kama kanisa, kifungo cha pili ambacho inabidi tukijue na tutembee nacho kwa ajili ya kukamilisha umoja wetu ni kwamba tuwe na roho mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa na roho mmoja tutatoa matunda mema. Tukiwa na roho moja tutatoa matunda mazuri. Tukiwa na roho moja tutafanya vitu kwa uzuri. Tukiwa na roho moja tutatembea vizuri. Kwa hiyo kifungo cha pili ni roho moja. Kifungo cha tatu, tumaini moja. Tumaini moja. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 26. Tumaini moja. Tumaini la utukufu ujao. Kila aliyeokoka analo tumaini la kuingia katika utukufu wa Mungu ujao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama Mkristo ambaye tunatamani kukamilishwa katika utakatifu na katika umoja wa roho, ni lazima tuwe na tumaini moja. Bwana Yesu asifiwe. Watu wawili hawawezi wakatembea njia moja kama hawajakubaliana, lakini wanatembea njia moja kama wakiwa wamekubaliana. Safari inakuwa ni moja, kwamba tunaanza point A, tunaenda point A, tutaishia hapa, tunaanzia hapa, tutapita hapa, tutaishia hapa. Na tumaini letu la kitu tunachokifanya tulichoanza nacho leo ni hiki hapa. Kila mmoja anakuwa na target katika lile jambo. Hivyo hivyo kama kanisa, Bwana Yesu asifiwe, tumeitwa ili tuwe na tumaini moja. Tumaini hapa ninaolizungumzia, anaweza kuwa na matumaini mengi, lakini tumaini ambalo natamani tulijue ni tumaini la ile siku ya mwisho, ya kwamba wote kama jinsi tulivyo tutamuona Mungu siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne ambalo Mungu hulitumia kama kifungo cha kukamilisha umoja, jambo hilo ni Bwana mmoja. Bwana mmoja. Yupo Bwana, hayupo Bwana mwingine ambaye tunamsimulia, ambaye tunamwamini na ambaye tunamwelezea habari zake zaidi ya huyu Bwana mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Bwana mmoja ni yule ambaye anahubiriwa, yule ambaye anaelezwa habari zake kupitia Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yupo Bwana mwingine anayehubiriwa tofauti na yule wa kwenye maandiko. Inawezekana akatokea bwana mwingine ambaye ukimsikiliza habari zake sio sawasawa na huyu bwana ambaye umemsikia leo Love of God Church, sio bwana yule yule ambaye umemsikia mahali hapa. Basi moja kwa moja tujue ya kwamba huyu sio yule ambaye sisi tunamtaka. Yule ambaye sisi tunamtaka ni yule ambaye alikufa akafufuka na sasa yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ikitokea umesikia huyu bwana mwingine anahubiriwa tofauti na jinsi ulivyofundishwa, ukimbie. Hata Biblia pia imetutahadharisha kwa habari ya watu ambao watakuja katika zama za nyakati za mwisho wakimhubiri Kristo, lakini wakimhubiri kwa njia tofauti. Imani moja, imani moja, imani moja. Jambo la sita, ubatizo mmoja. Ubatizo mmoja. Batizo mmoja. Jambo la mwisho ni Mungu mmoja. Mungu mmoja. Mungu mmoja ni yule aliyeumba mbingu na nchi. Inawezekana wakawepo miungu wengi, inawezekana zikawepo habari za watu wengi mashujaa ambao inawezekana wakawa wanaabudiwa, lakini sisi tunajifunza kwa habari ya Mungu mmoja, wala hatuna miungu watatu. Inawezekana ukawa unapita ukasikiliza kama mna Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, basi mna miungu watatu. Hapana, kwa mtu ambaye haelewi anaweza akasema hivyo, lakini ukimsikiliza ukamsaidia ukasema sisi tuna habari ya Mungu mmoja anayefanya kazi katika nafasi tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kifungo cha saba ambacho Mungu anakitumia kwa ajili ya kulikamilisha kanisa au kwa ajili ya kukamilisha watakatifu wake.